Nitoboe siri nisitoboe?
Very complicated.
Nitoboe nisitoboe?
Uliza Moi ndiye atakwambia.
Ucio mũraigua ũgĩtwo Kimani wa Ichung'wah atwĩtĩte twĩ ma MCA a Kiambu atĩ tũinũkie gavana ũyũ Kimani Wamatangi.
Sisi tumeamua kwamba tunaenda kuingia Kasarani, lakini Kasarani lazima itafanyika vile sisi tumeamua. Tukiwa Kasarani itafanyika vile tumeamua.
Jambo na karibu tena mtazamaji, ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua wanaendelea kukumbana na wakati mgumu kuwahutubia wananchi ama kuwaambia wananchi jambo lolote. Hawa ni viongozi ambao wananchi hawataki mambo yao na hata hawawezi wakarudishwa tena kwenye zile nafasi za kisiasa ambazo wanazishikilia sasa hivi. Kimani Ichung'wah amekuwa mstari wa mbele kumtetea William Samoei Ruto kiasi ya kwamba anawasaliti wenzake kutoka kule Mlima Kenya, na hilo ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya wamekuja kujifunza. Kimani Ichung'wah alipata support kupitia kwa watu wa Mlima Kenya ama kupitia kwa Rigathi Gachagua, lakini sasa hivi ni huyu Kimani Ichung'wah ambaye anamsaliti huyu Rigathi Gachagua na kumfurusha ndani ya serikali. Na mambo mengi yamekuwa yakifanyika, ambapo pia ni huyu huyu Kimani Ichung'wah alikuwa ana support gavana wa Kiambu County aweze kung'atuliwa. Yaani kuna kipindi Kimani Ichung'wah inasemekana ya kwamba alikutana na ma MCA kutoka pale Kiambu County ili waweze kupanga njama ya kumwimpeach gavana Wamatangi ambaye ndio gavana wa Kiambu County kwa sasa. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah amekuja kuchukiwa sana na wananchi kwa vile ambavyo yeye azingatii vile ambavyo ground inasema na vile ambavyo wananchi wanasema kuhusiana na siasa za pale Mlima Kenya. Na itakuwa ni vigumu sana kwa huyu Kimani Ichung'wah kuja kuchaguliwa tena na hawa Wakenya. Wakenya kutoka pale Mlima Kenya wameona ya kwamba Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye ana support jambo lolote ambalo linapendekezwa hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hata kama ni jambo ambalo linamlenga mwenzake kutoka pale Mlima Kenya, yeye hajali na ana support na hata anapanga njama. Kwa mfano kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, fununu zilianza kuenea kitambo sana ya kwamba Kimani Ichung'wah pamoja na wabunge wengine wamekuwa wakipanga vile ambavyo watakuja kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua, na hata siku hazikuenda sana ndio tukaona Mwengi Mutuse alipeleka ile impeachment pale kwenye bunge la kitaifa. Na kwa hivyo wananchi hawako tayari kumpigia huyu Kimani Ichung'wah kura pale mwaka wa 2027. Na kama hiyo haijatosha mtazamaji wangu, siku ya leo bado Kimani Ichung'wah akizungumza pale kwenye bunge la kitaifa amesema kwamba wale wabunge ambao hawajakuwa wakienda pale bungeni waweze kufanyiwa impeachment. Na sijui kama alikuwa ana target kina nani, kwa sababu ukiangalia Ndindi Nyoro mbunge wa Kiharu ni mmoja ya wabunge kutoka pale Mlima Kenya ambao hivi karibuni hawajakuwa wakijihusisha na mambo ambayo yanaendelea pale kwenye bunge la kitaifa, haswa kuhusiana na ile impeachment ya Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro aliweza kujitenga yeye pamoja na wabunge wengine kama vile Babu Owino, na mpaka sasa hawajakuwa wakienda bungeni. Na siku ya leo Kimani Ichung'wah akizungumza amesema kwamba wabunge kama hawa wachukuliwa hatua na wafanyiwe impeachment. Kwa hivyo unaona bado Kimani Ichung'wah ndio anaendelea kusisitiza watu wa kutoka kule nyumbani kwao waweze kufanyiwa mambo kama haya na wazidi kufurushwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu msikize vile ambavyo Kimani Ichung'wah amezungumza siku ya leo, halafu tutaendelea.
Is in the house. He has a question, he is here. Member for Bahati, the Honorable Irene Njoki, not here. Member for Malava, the Honorable Malulu Injendi, is at his usual seat. He is always there and is a vice chair of a committee. Honorable Speaker, we were in the house, and I could go on and on and on and on and on. Dick Maungu, not in the house. Honorable Speaker, Honorable Robert Basil, not in the house. Sarah Korere, as always, in the house, and she's here. Well, oh, Basil is here, the member for Yatta, my apologies. Rael Kasiwai, she sits somewhere
Just let the majority leader finish his point of order.
around there. I don't see her. She's not in the house. Honorable member for Kajiado South, Samuel Parashina, of course, as always, never in the house.
The member for Matuga, who is also a vice chair of the CDF committee, Kasim Tandaza, always in the house and in the house now. Member for Igembe Central, I am on a point of order, Honorable Speaker. Daniel Karitho, always in the house, he's here, Honorable Speaker.
Members, the majority leader is on a point of order. Sarah Korere, you will have an opportunity. So will you.
The member for Mwingi West, Charles Ngusya, CNN, always in the house, but he's not there now.
Hold on.
Member for Ikolomani, Shinali, usually on and off in the house, is not here. But Honorable Speaker, what point am I making? We were in the leadership conference last week, Honorable Speaker, under the able leadership of the chair of the Parliamentary Service Commission and also our speaker, and part of the issues that were raised by members in that conference is house attendance, and more so calling on chairs and their vice chairs. Honorable Speaker, this afternoon, you have had to sit there and wait for at least 10 minutes for us to garner quorum. This house has not less than 60 chairs and vice chairs of committees. We only need 50 to transact business. If we add the leadership of the house, we have 70. Honorable Speaker, I counted the chairs who were in the house at the time you asked for the quorum bell to be rung. Only 5 chairs of committees were seated in the house, and about 7 vice chairs. Where were the other 43, Honorable Chair? I want to say, Honorable Chair, Honorable Speaker, I wanted to ask that you remind these chairs and their vice chairs, Honorable Speaker. As we said in Naivasha, we have only another 4 weeks to go for a long recess. But these are the 4 weeks of reckoning. If you are a chair of a committee, you must be in the house at 2:30. If you are a vice chair, you must be in the house at 2:30. There is no reason for the speaker to come and sit and wait for quorum when there are members who have business to be transacted on the floor, they are not in the house. When we have chairs who should be responding, and this kind of behavior, Honorable Speaker, the member for Imenti Central should know we are not in a marketplace in Imenti Central for him to walk in and shout that he's here. He knows he should also have been here at 2:30. Honorable Speaker, I was saying it's imperative that we reiterate from your seat, Honorable Speaker, the need for members to be in the House, especially chairs and their vice chairs, because even if all these members who have to ask questions were in the House, Honorable Speaker, and statements, you need those chairs and their vice chairs to respond and tell you when does the member expect an answer. And probably that is why the members who are even coming to ask questions are not here, because there will be nobody to respond to them. And let me tell chairs from both sides of the House, if you are a chair of a committee or a vice chair, please take your work seriously. If you do not, we have another 280 members who can take those positions. Do the honorable thing. If you don't have time for the House, just do the honorable thing. And you know, in this season, the season Junet Mohammed calls the season of impeachment. I am not encouraging anyone to impeach anyone. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the House.
Na mtazamaji, nimekuwa nikikuelezea kwamba Kimani Ichungwah, maseneta pamoja na wabunge ambao walishirikiana kumwimpeach Rigathi Gachagua sasa hivi hawawezi wakajitokeza ama wakahudhuria kongamano lolote la kisiasa ama kusimama wazungumze na wananchi. Wanaogopa kwa sababu watakuwa heckled, watafukuzwa, watatusiwa kwa sababu ni viongozi ambao waliweza kumsaliti Rigathi Gachagua, na ni viongozi hata wamekuwa wakisupport yale mambo ambayo yanafanywa hata kama yanamfinyilia mwananchi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kama vile ambavyo umeweza kumsikia Kimani Ichungwah, bado anasisitiza kuna hatua ambayo itachukuliwa kwa viongozi ama kwa wabunge ambao hawajakuwa wakienda pale kwenye bunge la kitaifa. Na nimekupea mfano mzuri na Ndindi Nyoro ambaye kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa hivi hajakuwa na uhusiano mzuri na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza aliweza kujitenga na hii impeachment ya Rigathi Gachagua.
Na pengine ni kujitenga na impeachment ya Rigathi Gachagua, ndio manake anataka kuwa impeached na atolewe katika ile komiti ambayo huwa inaongoza pale kwenye bunge la kitaifa. Hilo ndio jambo ambalo Kimani Ichungwah ameweza kulisisitiza siku ya leo. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, bado mambo sio marahisi kwa Kimani Ichungwah. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo sio rahisi kwa Kimani Ichungwah. Yeye anapambana kuwapiga wenzake vita kutoka pale Mlima Kenya badala ya kuwatetea. Yaani ni kiongozi ambaye amekuja kuwa ni tofauti sana. Kiongozi ambaye wa Kenya ama wananchi kutoka pale Mlima Kenya wanaona kwamba huyu ni msaliti, na ifikapo mwaka wa 2027 tutamfurusha, hatutampigia kura kama vile ambavyo tulimsupport pale mwaka wa 2022. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.